Haibadiliki, kishaandikwa imeandikwa. Fasihi simulizi inaweza kubadilika, lakini sisi tuliileta fasihi simulizi ndani ya fasihi andishi kwamba tunaimba kitu ambacho hata kama tukikirekodi, hata kama miaka 5 6, ukija ukisikiliza hutakosoa.
Imeandikwa, yeah man. For sure. Yeah. Yeah. Yeah.
Utasema, ah, watoto waliwaza nini hao? Kwa hiyo hii style mpaka sasa hivi imetuweka juu, hatufanani na mtu, hata mtu mwenyewe akiimba kama sisi watasema kama Jambosquard, au mbaya zaidi watajua ni sisi.
Yeah, man. Mm. Yeah. Yeah, man. Mm. Of course.
Ah, Jambo nini hao? Kwa hiyo tunafurahi kwanza, tunajivunia kuwa na uwezo kama huo.
Yeah, man.
Mwenyezi Mungu ametujalia, tunamshukuru, na ndio kitu ambacho mpaka leo kinatusaidia mpaka tuko hapa.
Yeah. Of course. Yeah. Okay.
Yeah.
Na ni moja kati ya wasanii ambao mlishawahi kupata tuzo, moja kati ya tuzo kubwa sana hapa Bongo.
Yeah.
Alafu ilikuwa kitambo hicho.
Yeah.
Pengine hata watu walikuwa hawajui.
Yeah.
Ilikuwaje kuweje na ile exposure mlichukulieje kwanza?
Da, si kwanza ni kitu ni 2013 kwenda 2014.
Kwanza nikumbushe ilikuwa mwaka gani? Nishasahau hata mimi. 2013. Yeah, man, okay?
Yeah.
Yeah.
Kwanza mimi ninachofurahi kitu kimoja.
Yeah.
Unajua sisi hatukuchukua tuzo kama tukiwa masuperstar.
Of course.
Sababu hata watu tulikuwa tunashindana nao, wenyewe tulikuwa tunaogopa sababu wengine mabrother, wengine ndo wasanii ambao tulikuwa wadogo tunaenda disco toto tunawaangalia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakati tumechaguliwa basi mnaingia kwenye category.
Yeah, yeah.
Kwanza mimi mpaka niliumwa.
Yeah.
Wiki nzima niliumwa, si ni homa, si ni malaria, si ni mshtuko.
Ukujua, ukuta tu vitu vimekujaga vyenyewe.
Kwa sababu sikutegemea, sababu tuko Arusha huko, afu tunaomba na soya mpo, afu sasa tukaomba basi poa, hamna shida, tukaanza omba watu kura kwa sababu unajua msanii mkubwa ni ngumu sana kumfuata mtu bana nipige kura na ni star.
Of course. Yeah. Mmeingia kwenye category ya. Yeah, man. Yeah. Yeah, of course.
Kwa hiyo sisi tuliomba watu kura. Umeona, kwanza tulifurahi kiasi ambacho tukasema tunamfuata kila mtu atupigie kura, sio baba, sio mama, sio nani, sio baba bibi, kila mtu apige kura na atuonyeshe message bana, hii hapa imerudi.
Yeah, man. Yeah. Of course.
Na tulivyokuwa tukizunguka tukawaahidi watu, jamani, sisi ni watoto wenu na tukirudi hapa hatuna tuzo, aibu sio yetu, sababu sisi hatupige kura, na hata tupige si kura ni kura mbili tu.
Yeah. Yeah, man.
Ila nyinyi ndio mtatufanya sisi tuchukue ile tuzo, na tukawaahidi kwamba kama wakitupa kura ile tuzo hata ibusu tailamba.
Yeah. Mm. Yeah, man.
Unaona hicho kitu?
Yaani ngoja kwanza. Hautoibusu utailamba.
Tailamba.
Kwa maana kwamba
Kwa maana kwamba tuweke historia ikiwa na maana kwamba kila mtu akichukua tuzo furaha yake kubwa atalia na ataibusu.
yeah. Ni kuibusu. Yeah, for sure.
Jay-Z anabusu tuzo, Nicki Minaj anabusu tuzo, wasanii wote watakuwa wanabusu tuzo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna style tofauti
Yeah.
Ndio.
na tunashindana na watu wakubwa, tukasema sasa tukishinda tuonyeshe pia utofauti kwenye furaha, kwamba tusiibusu tuilambe, kama kwamba hata Jay-Z hajailamba tuzo.
Yeah. Mm. Sasa. Yeah. Kweli. Kwa hiyo nyinyi ndio mnakuwa wa kwanza dunia nzima.
Mpaka leo hakuna aliye kuilamba, na ukiilamba tu unaonekana ni umetuigia sisi hapa.
Wakawa kama Jambo Squad. Ah, jamani noma ise. Idea ya Mamong'o. Kwanza neno Mamong'o kuna watu linawachanganya mpaka leo hawajui nini maana ya Mamong'o. Nasikia tu Mamong'o, Manjere, Machariara. Ni nini hiyo?
Mamong'o unajua kuna majina matatu. Kuna Mamong'o, kuna Manjere, kuna Machalia Ara.
Of course. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Tukija kwenye Mamong'o, Mamong'o ni Masai.
Mm. Okay.
Tukizungumzia zamani au wenzetu wa Arusha, wa Arusha wenzetu, wa Masai wenzetu ambao wako mkoa wa kaskazini, pande za kaskazini Arusha kule.
Yeah. Ndio ndio.
Wanaokaa maporini sana, wanapiga migorori, rubega nini.
Mm. Yeah.
Yaani hawajui mambo ya suruali.
Of course.
Yaani kana kwamba ukitoka town ukienda na bukta sijui nani kijijini kule unapigwa 70 yani.
Wanakushangaa kwanza. Yeah, man.
Kwa hiyo ni wale watu ambao yani hawajui kitu.
Kupigwa 70 ni kufanyaje?
Kupigwa 70 ni adhabu ya Kimasai.
Ah, okay.
Ukikosea unarekebishwa, lakini unapigwa hadi unachinjiwa mbuzi, unalazwa ndani.
Fimbo 70.
Fimbo 70.
Fimbo 70 alafu na mbuzi unachinjiwa.
Na ukifuta tu inaanza upya.
Yani unajua yani hiyo ni kama mahakama.
Eh?
Wazee yani kama kijana ana adabu labda azingua mtaani unaachwa, watu wakuangalia wasema subiri.
Okay. Ah, yeah. Sawa sawa.
Ukizidi sana ile kukuonya, wanakuonya.
Okay.
Usiposikia wanakukamata, wanakupeleka mahali, unalazwa chini, unapigwa fimbo 70.
Mm. Ndio kwa Mamong'o.
Ninavyozungumzia 70 ni unapigwa fimbo 70 kweli.
Mm. Yaani 1 mpaka 69 70.
Yani mtu anakuchapa hadi achoke.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoka pale kwa yani umetepeta yani kama mkufu yani unajua ile.
Of course, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu kutokana na ile situation unakuwa ni mgonjwa sasa, inabidi ulale ndani.
Alafu mbuzi anafuata. Eh, ndio.
Kwa hiyo unaanza kuuguzwa na unachinjiwa mbuzi kwa sababu yani ni noma man. Kwa hiyo ndio kitu kinaitwa 70. Kwa hiyo Mamong'o imetokana na watu ambao wana itikadi kali ambao walikuwa wako maporini huko.
Yeah, man. Yeah. Of course.
Kwa hiyo kitauni town pale mjini nini ulikuwa ukiitwa Mong'o na mind. Unaona kama hii kwa sababu watu walishachukulia kama ni ushamba.
Mm.
Ni Mong'o ni mtu wa maporini huko makijiji.
Ah, yeah. Primitive.
Mm.
Yep.
Mong'o ni mshamba.
Yeah.
Kwa hiyo uko ukiitwa Mong'o una mind, oh boy akaniona mshamba nini, umeona?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sisi tukaamua kuuvaa ule uhusika wa Mamong'o. Mamong'o ni neno la Kimasai.
Yeah.
Mong'o ni Masai.
Ndio.
Kwa hiyo tukauvaa ule uhusika Mamong'o, Manjere, Machali ya Ara. Ambao Mamong'o ndio hiyo hiyo Manjere, Machali ya Ara ni Machali wa Arusha.
Mm.
Of course.
Kwa hiyo tukauvaa ule uhusika na tuka ubrand kwa kujisifia
Sawa sawa.
Mm.
kwamba Lemomo kalango losieki manjere. Mzee Mong'o na Kangoe mieti manjere.
Aha.
Na bado sio mare. Wana utajiri wa ng'ombe, kondoo na mbuzi mee. Yaani tunamsifia Mong'o alivyo, umeona?
Ah.
Kwa hiyo ile hadi machaliwa town ya sasa kwanza Mamong'o ilivyoiti wakaanza kusema kila mtu kimuita Mong'o
Sawa sawa.
Mongo fresh.
Nani Mong'o?
anatabasamu nini anaona.
Sawa sawa. Kwa hiyo mmebadilisha sasa hivi.
Yaani tukaibadili.
Yaani Mong'o sio mshamba tena, sasa hizi Mong'o ndo chalia ara yani.
Ndo ajivunia ni Mong'o ndo
Yara.
Safi.
chalia ara Mwenye itikadi zake.
Safi.
Okay, mimi nataka kufahamu Mamong'o.
Yeah man.
Kwa Jambosquard, Mamong'o ni wimbo ambao mmeweka katika nafasi gani kimafanikio?
Naweza nikasema kwamba ule ni wimbo wetu wa ukombozi. Wajua kipindi kile tulikuwa tuna njaa sana, njaa inauma.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo Mamong'o ni ngoma ambayo hataka tuisahau kwa sababu ndio iliyotupa tuzo, ilichangia kutupa tuzo.
Yeah.
Pia ni ngoma ambayo imetuweka kwenye ramani, imebadilisha maisha yetu, umeona? Hata napokuja Dar hivi, siasa sana kama zamani yani, nakuwa tayari Mamong'o imenitambulisha.
Of course.
Na watu wengi wa Dar hapa, watu wengine hawajui hata Jambosquard.
Of course, yeah.
Sasa Mamong'o, umeona?
Mm.
Kwa sababu ndo ngoma yetu mpya ambayo ili hit sana, ilituweka kwenye ramani. Kwa hiyo Mamong'o imebadilisha maisha yetu sisi kama vijana, imetufanya tukaajiri vijana wenzetu, umeona, imetupa michongo mingi, imetupa heshima kana kwamba hata nikija mahali mimi ni fulani naaminika, au ni fulani ana shida. Kwa hiyo nakuwa na uwepesi katika maisha yangu, au tuna uwepesi katika maisha yetu. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imetuweka mahali pazuri, imetutangaza yani kwa ujumla.
Okay. Na vipi kuhusu kujivunia? Umezungumzia kujivunia na nini na vitu kama hivyo. Nimezunguka zunguka mimi Tanzania hapa, lakini kiukweli utacheza ngoma zote ukigusa Mamong'o hivi una wale macharia wa
Yeah.
Chalia ara.
Arusha, wa Ara, unaona
Ule style yenu mnaitaga ngarero hiyo.
Wachanganyikiwaga.
Unajua
kabisa yani.
kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Yaani Mamong'o ni ngoma ambayo imebeba uhalisia. Mfano Mamong'o unaweza ukaipiga mahali popote, zile lafuzi zetu, ule mdundo, flow zetu, unajua kabisa hii hao machali ni wa Arusha. Lakini Arusha pia inatoka Tanzania na Tanzania inatoka Afrika.
Yeah man. Of course.
Kwa hiyo ni muziki unaoiwakilisha Afrika kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo Mamong'o ni ngoma fulani tofauti sana. Yaani imezungumzia ule uhalisia wa Tanzania. Yaani Mtanzania Muafrika. Kwa sababu hata vitu tunavyoviongea kule ni vya Kiafrika. Umeona? Hata video ukiangalia, video ni ya Kiafrika kwa sababu nijana nakwambiaje, unaweza ukapita hapa ukapita hapa ukakutana na ndege. Lakini sisi unapita hapa unapita hapa ukutana na ndege ukutana na tela la ng'ombe. Tela la ng'ombe ni adimu sana mbele, umeona?
Yeah man.
Una nani unaonesha teams, mimi naonesha sendeo.
Yeah man.
Asante.
Umeona? Mfano tukichukulia labda umeitwa sasa hivi Marekani ukafanya show, au sio?
Yeah.
Ukasimama na Jay-Z, huwezi mfunika kwa sababu cheni anazo.
Yeah, of course.
Umeona?
Ndio. Alafu by the way utavaa goloka na utavaa original.
Ndula anazo. Kwa hiyo wewe ukitokea na mgorori wako nini, mkanda nini,
Ndio.
Unatisha.
ukipiga sendeo raio nini, unaona rungu yako sime, yani ni vitu ambavyo havipogo kule.
Mm. Yeah man.
Nini ushauri wako kwa vijana sasa ambao wanakuwa kujivunia kule uhalisia, unakuta unaona kama ushamba fulani hivi, unajua kwamba nataka sana mimi kwa nini mimi siwezi kuzungumzia wapi kule Mbeya kule wapi kunaitwaje kule Kijiwili huko.
Yeah, yeah. Yeah. Kijiwili.
Unasikia?
Kule kwenda ukapewa kuku kule.
Unasikia? Unasikia?
Yeah.
Kwanza kabisa yani tujikubali.
Yeah.
Alafu tuache kuiga.
Of course.
Tuishi ukweli, uishi maisha yako.
Mm.
Isije kwa ile story ya kuna Masai alitoka Loliondo huko makijijini huko sijui mawapi Maodonya Sambu kule, kaja town kakaa kama wiki mbili hivi,
Yeah.
Mm.
alafu karudi kaja katumwa kuja kuuza ngozi kwa ajili ya kutengenezea viti vile.
Da.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kakakaa da nini, karudi town sasa kijijini, anakuta kama wiki mbili tu.
Wiki ngapi?
Muona karudi kachenchi la fuzi nini.
Ah.
Alafu anakuta maninja, anakuta Wamasai wapiga mamigorori kijijini warukaruka ile.
Hamuelewi.
Alafu ajifanya kama mbongo eti mwanangu mwenyewe wale wamepandisha kitu cha moli. Anaongea kibongo.
Kidasla mzee, oya.
Njere anaongea kidasi na mwanangu kitu ambacho ni different.
Yeah man.
Kwa hiyo kile ambacho unacho kinaweza kuwa ni bidhaa kubwa kuliko unavyofikiria.
Wakazi, I mean, wa mashabiki vijana wa Arusha. Kuna midundo fulani hivi. Kuna siku moja nimeenda studio moja hivi, nikakutana na washikaji wa Arusha. So kuna katika kutafuta tafuta midundo, walikuwa wanataka mdundo kwa ajili ya beat, kwa ajili ya kuchana.
Yeah.
Umeona? Wakapigiwa beat moja ya mbele hivi. Umeona? Wao wakaipenda kwa sababu ilikuwa inaamsha sana. Wakasema hiyo, oh, mimi sikiza wana ile, wanaimba inaenda hii fresh.
Mhm.
Kuna bwana mmoja ambaye anawajua akamwambia, hii beat sio yenu nyinyi macharia wa Arusha, hizi beat sio zenu.
Tunataka zile, zile.
Beat zenu zipi? Yaani kwa nini Arusha kuna beat ambazo yani ni jinsi mlivyozia producer, yani niseme producers wa kule kwamba waliamua sasa Biti za Waarusha basi ziwe ni biti za kuchezeka tu zile za
Ah.
Hapana, yani hapo iko hivi, yani kwamba unajua hata sisi pia
kinani za matukunyema mayo mama. Ha?
Yeah.
tunaweza tukaimba kwenye biti ya kuchezeka, lakini tuko kwenye style yetu.
Mm.
Na kabla ya kuja kwenye biti za kuchezeka, sisi tuna mabiti magumu.
Of course.
Ngoma kama wa kusindikiza, ushaisikia.
Mm.
Ngoma kama Ngashtuka. Ya, ngoma kama Tofauti na Story.
Ngashtuka.
Zile ngoma zote zilikuwa zina mabiti fulani magumu, lakini na Arusha pia ilikuwa ndio hivyo, biti zote zilikuwa hivyo.
Yeah. Yeah, man. Yeah.
Ni watu wachache sana walikuwa na sasa sio za kuchezeka.
Mm.
Walikuwa wanaimba best Bongo Flava, R&B nini, shona.
Yeah. Yeah.
Lakini tukafanya kitu kinaitwa Disco Malapa, kama ushakusikia.
Disco Malapa, yeah.
Sasa Disco Malapa hatari sana.
Hatari ile. Moja kati ya ngoma ambayo naikubali mpaka kesho.
Aha.
Mimi nishaambia hajawahi kuniangusha jamaa.
Sasa ya, sasa Disco Malapa tulipopewa ile biti, jamaa tukamwambia sikia, nataka muimbe kwenye style yenu hii, lakini nataka mpige kwenye biti la kuchezeka.
Yeah. Ah. Sure.
Mimi nakuja na biti, alikuwa anatokea Nairobi, John B wa Grandmaster.
Okay.
Basi poa. Kiukweli tukafika pale tukasema sasa tuimbe idea gani hapa afu biti ya kuchezeka.
Sure.
Sasa cha maana idea yetu hii tu, kwa sababu ni biti ya kuchezeka, mambo ya club club, sasa tuwapigie li beat na lingoma la disco la Uswazi.
Mm. Mm.
Ah.
Ambao disco la Uswazi unajua hamna bouncer, so utafika eti pale kama hapa sasa hivi umefika mlangoni unabomu, so hamna kitu, ukiingia na panga, ukiingia na bisibisi chochote kile, ukicheza ubinuke, yani fresh.
Ndio. Eh, ah. Poa tu.
Kwa hiyo tukafanya Disco Malapa. Disco Malapa ni ngoma ambayo kwanza hatukuiachia.
All right.
Mm.
Ilichuja. Kivipi?
Okay.
Sawa sawa.
Yaani hatukwenda ile official bwana, jamani ngoma yetu hapa ile tu nzuri mwanangu, sikia ngoma kali.
Mpya hii hapa.
Ah bwana, nenda nisikilize mwanangu bwana, sitaiachia.
Mm.
Watu wale kwamba ile ngoma ikachuja. Ilivyochuja ikawa ndo ngoma ya mtaa inapendwa kushinda ngoma zote. Sasa baada ya hapo ndo maproducers wa Arusha wengi wakaona aha, kumbe hawa watoto wanaweza kufanya ngoma hizi za kuchezeka, maana tulikuwa tunapiga ma tongue twister haya,
Yeah, man. Yeah.
Ndio.
ma hip hop ya kutosha.
Mm.
Sasa kila producer akaa akikuita anakupa beat ya kuchezeka.
Yeah.
Baada ya hapo sasa, kama unavyojua fuata mkumbo kwamba watu wakaona ah, machali wetu mbona wamefanya hivi, hichi kitu kizuri.
Mm.
Kwa machali wengi wanaambao wako nyuma yetu na wengine ambao walikuwa mbele yetu, wengine pembeni yetu, na wao sasa wakaanza kupiga biti za kuchezeka kwa kuamini kwamba, kwa sababu zamani walikuwa wanaamini kwamba mimi nikitokea Arusha nikiimba
Yeah. Yeah. Okay.
Hip hop nini ya.
biti ya kuchezeka hata sisikilizwi.
Ah.
Yeah, man.
Lakini sisi tushapendwa kuanzia Mangashi tukasi kabla kwa ngoma yetu inaitwa Na Flow.
Yeah. Na flow.
Nakwambia Na Flow redioni no navuma kwenye mashow kwa zamani kabla hata hatujarekodi.
Yeah. Yeah.
Sio tunapendwa kwa sababu ya show.
Yeah.
Show nzuri, tunaingia kwenye stage watoto.
Sawa sawa.
Mimi niko darasa la 4, Odiko la 3 tumekutana.
Yeah.
Umeona? Lakini baadaye sasa niliona, mbona jambo sio mbona wanapendwa tauni. Alafu mbona kama umeimba beat ya kuchezeka, mbona watu hawajawakataa?
Yeah.
Sababu zamani kwa unaona watanikataa nikiimba hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Basi na wao wakaona okay, sababu Arusha sasa hivi imebadilika.
Nithubutu yani. Mm.
Of course.
Wanafanya mziki wa biashara, wasanii wote wa Arusha wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo ndo pale ilipoanza sasa.
Yeah.
Sasa hivi kila msanii naye anapiga beat ya kuchezeka na anafanya kitu kizuri. Kila msanii wa Arusha, na ndo tunataka hivyo tubadilike ili sanaa ya Arusha nayo ifanyaje ikue.
Mm. Okay.
Wasijue si wauni tu, matantwista tu.
Yeah.
Okay, matantwista tunapiga mbaya kwenye show,
Yeah.
Safi.
tukiingia tunachana tu matantwista kuamsha popo lile nini,
Vurugu sana, yeah. Yeah, yeah.
Eh.
alafu tunakuja na ngoma za biashara sasa tunao.
Yeah, yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Mzigo mpya saizi au?